Vijana, habari za asubuhi.
Salama, shikamoo baba.
Amina, amina. Marhaba, marhaba. Sasa nimewaita hapa, kuna kazi moja ya kufanya, na kazi hii si nyingine, ni huyu mchungaji pamoja na vijana wake wanaotupigia kelele mtaani. Sasa tusipokuwa makini, mambo yetu yanaweza yakavurugika. Sijui nyewe vijana mnasemaje?
Ni kweli bosi. Swala hili bwana lilikuwa linatuchanganya sana, hasa pale tunapopita mitaani. Na maana hapo tufanye kitu kimoja, tufanye mbinu moja kuwadondosha ili mtu waharibie kabisa mipango yao. Au nyi wenzangu mnasemaje?
Ni sawa, tutatumia njia gani kuwaangusha?
Sasa nisikilizeni. Kwanza tutaanza nao vijana wanaopiga kelele huko mitaani, na baada ya hapo tutafuata na mchungaji pamoja na wale wanaojifanya kuwaombea wale vijana. Alafu baada ya hapo sasa nitawaita ili niwape mikakati vizuri. Sawa, mnanielewa?
Sawa boss.
Sasa nyinyi mnaweza mkaenda, nitakuwa na mazungumzo na kiongozi wenu.
Sawa boss.
Edward, wewe ni kijana ninayekuamini sana. Sasa naomba wapange vizuri hawa vijana ili mambo yasiweze kwenda tofauti.
Nimekuelewa bosi. Nitazidi kuweka mikakati vizuri ili nipate nafasi nzuri kwako. Hiyo haina shida, ondoa shaka bosi.
Sasa unaweza kwenda, halafu baadaye tutazungumza.
Vipi, umetumwa?
Kwani vipi binti?
Yaani unanipamia afu unaniuliza kwani vipi binti? Afu nyie mnajifanyaga mna Mungu sana. Ngoja tutaona mwisho wenu.
Basi nisamee kama nisamee tu naomba.
Nikusamee nini? Kwenda huko. Acha ujinga.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante mtumishi.
Habari za huko utokako?
Ni nzuri, Mungu ni mwema. Japokuwa jana nilikutana na changamoto njiani.
Changamoto gani hiyo mtumishi?
Nilikutana na binti mmoja njiani, tulipamia naye tu kwa bahati mbaya, lakini alinirushia maneno machafu. Kusema kweli mimi sikuridhika nayo na sikupenda kabisa. Aliniambia eti tunajifanya sisi ni watumishi wa Mungu sana, tutaona.
Pole sana mtumishi.
Unajua wakati huu tuko wakati wa vita sana, inatakiwa tujitie moyo, tutashinda.
Sawa mtumishi.
Sikilizeni wainjilisti, niwaambie, mna kazi ya kufanya kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu. Hivyo sasa mnahitaji maombi. Bila maombi hamtaweza juu ya kazi hiyo, maana shetani utafuta tafuta mtu ammeze. Sawa wainjilisti?
Sawa mchungaji.
Basi tusimame tuombe. Katika jina la Yesu. Asante Mungu, ninakushukuru Yesu. Tazama Bwana, vijana hawa naweka mbele zako mikononi mwako Bwana, juu ya kazi ambayo naenda kuifanya kwa ajili ya kuhubiri Injili, kuleta watu kwako Bwana. Sante Yesu, kwa kuwa Mungu ni mwema, na mimi nawakabidhi mikononi mwako Bwana, walinde, wafunike, waepushe na kila ila za shetani, na kuamini Bwana kupitia jina la Yesu, amen.
Boss, kwa mchungaji ni pale?
Ni pale kwenye ile nyumba.
Ni hapo.
Ndo mchungaji anaishi pale?
Ndo anaishi hapo.
Safi kabisa.
Bosi, tunaingia moja kwa moja ndani au vipi?
Kwa leo tutasurvive tu mazingira.
Ndio bosi.
Muhakikishe msionwe na mtu yoyote yule.
Sawa bosi.
Kishamaliza tunaondoka. Tutakuja siku nyingine tena.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Umenielewa?
Ndio bosi.
Basi sawa. Wewe pita kwa kule na wewe upite hivi. Muhakikishe msionekane, msionwe na mtu yoyote. Tuko pamoja?
Sawa bosi.
Haya basi, mnaweza mkaenda.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Kama mnavyojua, kanisa letu linategemea sana kwa maombi. Kwa hiyo tupange siku tukutane kwa ajili ya maombi. Karibu Esther.
Asante mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Amina. Nami nimesimama hapa kumuunga mkono mzee wetu wa kanisa. Ni kweli neno alilosema liko sahihi, kwa sababu tunayo vita kali sana. Hasa sisi tunapoingia mitaani kulitangaza neno la Mungu, tunakutana na vita kali sana. Ni hilo tu mzee wa kanisa nilikuwa nachangia.
Ni sawa. Sasa tukutane kwa ajili ya maombi.
Samahani mzee wa kanisa, kuna kitu naomba nizungumze.
Karibu Elisha.
Wakati tunaendelea hapa na mazungumzo haya, nilikuwa yani kama sielewi elewi, yani kuna kitu nimeona kinapita hapa kwa kasi sana. Yani wakati unaendelea kuongea nimeona kitu kinapita fyu, nakuja kuangalia hivi sikuona tena kitu. Yani kimepita kwa kasi sana, yani ile fyu kikawa kimepotea. Na mimi ninavyoishi, yani mazungumzo yoyote tulikuwa tunazungumza ni kama kilikuwa kinafuatilia. Yani nimekuwa na mashaka sana mzee wa kanisa. Nimeshindwa kuelewa ni mtu au sio mtu, lakini kwa ninavyofikiri inawezekana hiki kitu kilikuwa kinafuatilia mazungumzo yetu yote. Imenitia mashaka, yani kimepita kasi sana, ni fyu.
Ni kweli. Sasa tuanze maombi. Haleluya.
Jamani, mnaonaje upako wa baba yetu? Je, tutafanikiwa? Hilo hamna kupinga, baba yetu ana nguvu. Alafu nasikia kuwa kanisa jirani wanahangaika sana kwa mafanikio.
Watakoma balekagi bache na buluhi wabo.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Sijambo.
Bwana asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za Salama kabisa baba.
Njema, habari za huko?
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba, kwema.
Wema.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za hapa?
Njema, habari za nyumbani?
Nzuri kabisa.
Karibu.
Asante.
Je, mko tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye vile vijiji kupeleka neno la Mungu?
Ndio, tuko tayari baba.
Na mmepanga kukaa siku ngapi?
Tumepanga kukaa siku 2 mchungaji.
Siku 2.
Ndio.
Basi katika safari yenu muwe makini, muendee hicho hicho kinachowapeleka. Maana shetani ni kama simba aungurumaye kutafuta mtu ammeze. Pia tutaomba kwa ajili ya safari yenu, pa kufikia mtaenda kufikia kwa yule mama mpendwa mwenzetu. Basi tuombe. Baba, nakushukuru, nasema asante Yesu kwa weza wako Bwana. Watangulia hawa vijana Mungu, kawatie nguvu Yesu, kawawezeshe kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Vipi, mbona hema? Neema, mbona una hema? Kuna nini? Basi hebu pita ndani. Pita ndani uniambie. Vipi, mbona hema?
Awamu hii utanilipa mshahara mara mbili.
Kulingana na kitu chakachoniambia.
Nimemsikia mchungaji akizungumza na vijana wake kuwa kwamba wataondoka kwenda kijiji fulani kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu.
Aha. Kazi nzuri. Na pia uendelee kufuatilia kwamba wanaondoka lini, uje unipe hizo taarifa.
Ndio boss. Nafuatilia.
Unaweza kaenda.
Mchungaji Frank, ninakupa onyo la mwisho. Acha kufuatilia mambo yetu, na usipofanya hivyo ukaendelea na ugumu wako, tutakumaliza, tutakumaliza.
Nani wewe? Nasema nani wewe?